Baba nisaidie. Mwenzako naona kufa mimi, nisaidie baba. Baba nisaidie.
Vipi? Umetaka? Najifanya chura juzi na ubulibuli pale.
Kwa boya.
Eh, Kama bwege hivi.
Kama kilaza. Tulia nawe malize. Kwa hiyo juzi ulituchamba mzee, kisa tumevunjwa viuno na kile kizee kifupi. Kwanza nataka utuambie yule mzee baba yako mzazi au
ni wa kurithi? Kwa sababu mzee mwenyewe sura kama kobe ambaye halina bwana. Anatia huruma kweli.
Eti kako kimya. Anatia huruma mwenyewe.
Achana na hayo. Namba moja na moja. Hebu kachukua kile kisu.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Usinifanyie hivyo jamani, tafadhali. Kwani mimi kosa langu ni gani?
Naambiwa mchawi lazima ukuwe na kosa ndio akuue.
Msinifanyie hivyo jamani.
Lione kama bwege hivi. Hebu lete kisu.
Inaonyesha na nyama tamu sana.
Nakasikia walai.
Alafu amenona.
Mbona kuna nini pale kwa shangazi yako? Sababu unaonekana uko mtamu wewe. Hebu ataisha mafuta huyu.
Nifanyeje?
Chukua kisu.
Imeisha hilo. Jamani, lakini msinifanyie hivyo. Kwani mimi nimemkosea nini?
Anatia huruma. Anakitoka toka tia huruma. Wewe yako iko motoni. Unapikwa kwa pilau jioni. Sasa taanza nao mdomo.
Ndio hii, usicheleweshe.
Unasemaje wewe boya?
Hebu songea huku tu.
Niacheni, niacheni. Mama yangu!
Baba!
Kelele!
Baba nauliwa! Sikia. Tatizo akipiga kelele atamsha misukule mingine ije tukulie nyama zetu.
Mama! Wewe kelele! Wewe!
Mama!
Songea huku. Songea.
Dada!
Haya, nyosha miguu. Haya.
Mama!
Charles! Charles!
Kwani kuna nini mganga? Kuna nini mganga?
Charles. Charles wa.
Charles ana nini?
Charles. Na leo nimeamini kwamba ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai.
Kivipi? Mbona nichanganya wewe?
Oh, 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 nakufa mimi.
Wewe mganga.
Acha tu. Acha tu. Acha tu.
Hebu niambie wewe mganga, maana unanichanganya. Njia panda si njia panda.
Yaani kuna vitu haviko sawa kabisa, yani mateso tu babu, mateso tu, kwa sababu kuna mfano nataka nikuulize wewe. Kwa mfano, unajua kabisa tuko na hali mbaya hapa tulipo, tunaumia, napitia mateso, alafu muda si mrefu mzee Kamba akujia hapa aje aseme kwamba nataka nimponeshe hiyo viuno vyenu, na alafu nataka mujiunge na mimi. Kama wewe utasemaje?
Hapo hii mzee Kamba namchukia kinyama, lakini kwa kuwa na kiuno kinauma nitamkubalia akiniponyesha kiuno tu, kisha habari yake.
Kwa hiyo ina maana hii ndio toleo yote ya kweli.
Nani?
Baba yako yuko wapi?
Ako hapo ndani. Maanisha nini?
Hapa nilipo niko na matatizo ambayo sijui nani atapindua, kwa sababu unakumbuka ile jana nilikuwa tumeenda pale kwa mzee mfupi tu kwa ile tuchukue kile chungu, alifanywaje pale? Tupiwa kwa mbona tukakimbia. Sasa makimbio unajafika tukalokea kulala. Nilivyolala sasa nikaota ile kijana amekuja.
Muite babako. Muite baba yako.
Baba. Baba.
Hey.
Yo.
Hey, tena tuambia vipi kipigo cha jana? Nilivyoongea vile nilikuwa nataka nimpige, ila sikupa nafasi, alikimbia. Hapo hapo haikutosha, nikaota tena mzee Kamba amefika hapo, anakuja eti anasema anataka tuponyeshe vile viuno, na zaidi anasema anataka sisi tujiunge na yeye kwa msingi tupambane na yule mzee mfupi. Haya, kutoka hapo akasema basi namuongezea nguvu. Alivyoongezea nguvu tukakubali sisi, kwa tumepona pale kando, tunaangalia tu. Mara ya mwisho ilikuwa kuna karibu na kutoka, tukampatia gongo. Alivyo ilikuwa hata kuanguka, tukamshikilia kumwambia mzee usifikie huko. So nakuta hapo sasa haikutosha. Sasa ambacho kinasitikisha mimi, ndoto bado inaendelea, nikaota tena nimemchukua yule Chelsea, tumempeleka kule kwenye nyumba yako. Sasa ilivyompeleka kwenye nyumba yako sasa, tukamuuliza maswali pale, nenda rudi nenda rudi. Ilikuwa sasa mara ya mwisho ilikuwa nataka tumchinje. Sasa ilikuwa nataka tumchinje pale, ilivyoshika ile panga sasa niliyopeleka hivi, na nikashtuka sasa, naamka napiga makelele hapo. Sasa sijui nimeua kweli au vipi?
Hapana, huwezi kuwa nyumbani kwangu. Hiyo ni ndoto tu.
Sawa basi, kama ni ndoto hiyo, nashukuru kweli tu.
Sikiliza mzee, umeingia kwenye mziki ambao si saizi yako kabisa, na nilikuwa na kuomba utoke tena haraka.
Unamaanisha nini?
Ninachojaribu kumaanisha ni kuwa unipatie chungu changu muda huu na saa hii.
Chungu chako?
Unajitoa ufahamu?
Hakuna chungu chako hapo.
Wananiita Mzee Kamba, sio kupenda kwangu tu. Mimi ni Mzee Kamba, mimi ni mchawi. Mimi sishindwi na mtu yeyote kwenye hiki kijiji, maana hata wenyewe walinichagua kuwa mwenyekiti. Sasa basi, nipatie chungu changu, tusiwe na malumbano baina ya mimi na wewe.
Hapa hakuna chungu chako, katafute chungu chako mahali uliweka.
Na kama iko hapa upate.
Ah. Okay. Kwa inamaanisha kiko hapa lakini sipati, si ndio?
Upate.
Good. Sawa sawa. Mimi nimekuelewa. Na siwezi nikakulazimisha nikakwambia nipatie chungu. Nakumbuka ulikuja huku kwa sababu ya dada yako. Na kiukweli dada yako huwezi ukamtoa mpaka mimi. Utajizungusha we, lakini mwisho wa siku hautamtoa dada yako.
Hiyo haiwezekani. Dada yangu nitamtoa.
Napenda sana watu wajasiri kama wewe. Sasa si umekataa na chungu changu. Ile siku ukikubali kunipatia chungu changu, na wewe nitakupatia mtoto wako.
Toka na mtoto wangu atanitambua, atajua mimi ni mume wa Umu.
Unajua hiyo ni ndoto kweli, lakini ukiota ndoto kumuhusu mzee Kamba lazima itokee.
Basi ana muda mrefu atakuja. Walai wa Mwenyezi Mungu, ana muda mrefu atakuja. Na akija kila ambacho ataongea tukatae, kwa sababu najua kabisa anatoka kwenye moto. Kubali tu, kubali tu, atakuja suka suka ndio kumwaga upofu. Najua tunaweza kukubali.
Lakini tunaweza tukamkubalia, alafu viuno vyetu vikipona anaweza pia akatuongezea nguvu tukamgeuka.
Nasema utakubali. Basi mimi siwezi kukubali huo upuzi. Na bila shaka usibabaike kwa hivi viuno, dawa yake niko nayo, naweza itafuta jua lisizame, atakuwa tushapona.
Basi sawa,
Naweza enda tu Sumbawanga nikaenda nikachukua, kwa sababu huko ndo kwenye dawa zote. Kuna video ya vichawi huko, yaani mzee Kamba afiki. Hata unaona yule mzee yule alitoka huko na nadhani, kwa sababu uchawi wake ni ukubwa kweli. Mzee Kamba mwenyewe nadhani hamfiki.
usimtajetaje bwana, unazidi kunichanganya. Kikubwa hapa ni utafute hiyo dawa tupone. Tukishapona tutaangalia mambo mengine.
Sawa.
Sasa kuanzia leo utakaa hapa ndani, hii ni nyumba yako, mpaka baba yako anipatie chungu changu.
Mzee Kamba, umeingia cha kike. Achana na mtoto wangu.
Nimekwambia siwezi kuachana na mtoto wako mpaka unipatie chungu changu ndo nikuachilie mtoto wako.
Yako sikupi na mtoto wangu nachukua. Kama wewe ni mwanaume, tupambane.
Okay. Unaonekana unajiweza, si ndio?
Najiweza. Kula kutoa kule kwa mzee Kamba. Wacha nichukue vyombo vyangu nikusindike. Ndio kesho tuende kwa mtoto ngazi yako kule kwa mti.
Sawa.
Sasa hii maana yake ni nini? Na huu maana yake ni nini? Ah, mzee Kamba si chochote bwana. Da.
Kwani huyu mzee anakula nini huyu mzee? Na huyu mzee ni nani? Mbona huyu mzee ana nguvu nyingi sana hivi?
Hata ndipo mahali petu nikutibu. Kaa hapa nikufanye mwanaume. Watu waache kukudharau. Unajua watu wanakudharau sana. Mimi nataka nikufanye mwanaume. Chochote kikitokea hivi, mwanangu, kuwa hakuna wasiwasi. Mambo yako sawa sawa. Takuwa nakuona anakimbia. Kama nimekutoka kwa mzee Kamba, sioni la kumtisha.
Sawa dadi.
Mwanangu ataka kutoa hapa, atakuwa na nguvu tena. Huyo mzee Kamba ndiye alikuwa anajidaisha.
Namba ni moja na moja. Njoo. Kwa nini unachelewa wewe? Kwa viatu.
Maskini wa Mungu.
Lala hivi. Unaenda wapi wewe huko? Tulia wewe.
Tayari ushapona.
Ushapona wewe. Chukua hii dawa. Nenda ukahifadhi ndani. Nitakusaidia wakati mwingine. Mtu yeyote tu akipiga upupu, dawa tuko nayo tunapona. Kaeke ndani. Najua kesho yule mzee mfupi anaenda kumtoa yule dada yake. Tutabidi tuende tukafanye jambo. Akifika pale anase. Anase kabisa kabisa, anase yani. Asitoke. Nasikia?
Sawa.
Twende.
Nguvu! Kwanza leo nataka mtoto wangu awe mwanaume. Nampatia nguvu za kimababu. Mtu akimwona hivi anamwogopa. Babu zangu msiniangushe. Naomba mtoto wangu akuwe mwanaume mjasiri, shupavu. Kwa hivyo mababu mkamtangulie.
Ushakuwa mwanaume hivi sasa, hakuna mtu atakayekusumbua. Na kesho mapema sana tunamtoa shangazi yako. Mzee Kamba nitishe kwa lolote, yeye si mwanaume. Mimi nimetembea mahali kwingi, kwa hivyo sasa ushakomaa, usitishwe na yoyote. Sawa mwanangu?
Sawa dadi. Kile ambacho nakifanya unastahili ufanye pia wewe, sikuniangalia tu. Sasa basi, inabidi.
Lakini mganga, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Inabidi huyu mzee tumtengenezee shimo, akifika tu.
Sasa si shimo hilo, tunapiga raundi hapo, akifika tu anase, asitoke, anase kabisa kabisa, asitoke. Kazi kapuzi aka, kapuzi aka, kanazidi nani aka, kanazidi nani aka, nguka na huko.